Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Konde Boy, mambo vipi?
Wagwan, bro.
Shwari, mzima? Mzima.
Poa kabisa.
Nice. Hongera sana kwanza, umekuwa ukifanya tour nje ya Bongo, which is a good thing. Niambie experience na mapokeo ya watu nje ya Tanzania yalikuwaje?
First of all, I thank God, unajua mziki umeenda mbali sana sasa hivi Bongo Flava. Kabisa.
Ulikuwa Kenya, tukapata taarifa kwamba umezulumiwa na mapromota na nini. In a short way ilikuwaje?
Sidhani kama ni sehemu nzuri kuzungumza kwa sababu kuna makelele alafu ni long story, natakiwa mtu umuelezee vizuri aweze kuelewa. So mimi nadhani wewe una namba yangu, tukikutana sehemu vizuri tumekaa hamna makelele. Unajua Wasafi Festival sasa hivi ina happen, Queen Darleen yuko on the stage. Mimi na enjoy pia nikiwa namuona. So I think nataka tuwe na muda mzuri wa kuzungumza kuhusu hilo.
Harmonize, speaking of Wasafi Festival, wakati Diamond nakumbuka alipost kwamba Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa itafanyika Mtwara. Ulikuja ulicomment. Comment yako ilizua utata sana kwenye mitandao ya kijamii. It's like tutakuwa tukiagana. Ile ilikuwa inachukuliwa Konde Boy ndo anaondoka WCB Wasafi au nini? Iweke sawa hii.
Sijawahi kuona comment hivyo. Labda Harmonize fake huyo.
Ama kwa ilikuwa ni wewe bwana.
Ama sio,
Kama ulisema inakuja nyumbani naenda kuua alafu ndio inakuwa tunaagana. Sasa ile comment ilileta utata kwamba tunaagana kivipi?
sikumbuki, sio kweli. Hamna.
I am support. Kitu kingine ambacho kili trend about you ni baada ya Sarah. Sorry to ask. Najua upendagi maswala ya Sarah kwenye issue zako za muziki, lakini hii inatakiwa niulize. Alipost moja ya picha nguo imenyanyuka hivi, watu tukawa tunahisi labda ana mimba. Harmonize sio mtu wa kuficha when it comes kwenye mahusiano yake. Unatarajia kupata mtoto?
Na mimi nadhani akifika mwenyewe utauliza vizuri, afu sasa narudi muda sio mwingi.
Bado mko pamoja pia?
I don't want to talk about relationship.
On point sana. Umekuwa ukifanya collabo nje ya Bongo. Niambie muziki wako nje ya Bongo ukoje?
Yaani sio mziki wangu tu kiukweli, Bongo Flava sasa hivi inafanya vizuri sana nje. Tunashukuru medias ambazo zina support, wadau, blogs, watu wote ambao wana support Bongo Flava. Mnafanya kazi kubwa sana. Mziki wetu unaenda mbali sana sasa hivi. Unajua hata ukiwa nje ukisema kutoka Tanzania unakuwa so proud yani. Yaani ustaabishi yani, unajua zile. Wanajua the way we do, wanajua tunafanyaje. Wanajua mziki wetu, wanapenda mziki wetu, so we so proud.
Sasa hivi unapenda sana live tofauti na playback. Ile kuzunguka nje imekufunza kwamba kucheza na band ndo kitu kizuri zaidi au ni nini hii? Nini kinasababisha sasa hivi unapenda sana live?
Mimi nadhani ni hatua tu. Ni hatua, ikifika hatua fulani natakiwa uonyeshe watu kwamba naweza kufanya kitu hichi pia. Kuonyesha watu kwamba naweza kufanya kitu hichi pia. Naweza kufanya hivi, naweza kubadilika nikawa hivi. Watu wasikukariri. Playback mimi na perform, lakini pia na live band pia na perform. Yeah.
Uliwahi kutease kwamba utakuwa na Konde Boy Band. Imeishia wapi pia?
Ndo na perform nayo. Yeah.
Na watu walikuwa wanahisi labda itakuwa labda ina deal na muziki as una record nao, labda kuna wasanii unasimamia, yani walikuwa wanategemea ni band, sio ile ya kuperform nayo, as in band ya kwamba wao watakuwa wanafanya muziki na kutoa, ikoje?
No, ni special, it's just special for me. Nitakuwa na perform nayo tu.
On point sana. Tunatarajia kuona pia Morogoro, si ndio?
Morogoro na sehemu zote ambazo Wasafi Festival inazunguka. So thanks for support. I can't wait to see my people. I can't wait to see my fan. Nawapenda sana, nawashukuru sana, mnanisupport sana. Endelea kutazama SamMisago Online TV. That's how we do.
That's a business. Pia Harmonize, nilikucheki nikakwambia nataka tupate time tukae studio kwako pale, wewe producer wako. Unajua kumiliki studio back in days haikuwaga ni kitu kwa wasanii kimezoeleka. This time wewe kama Harmonize, kuna Diamond, kuna Rayvanny, mnamiliki studio zenu, which is the good thing. Niambie mafanikio makubwa ambayo unayapata ukitoa kwamba studio inalipa watu wanaenda kurekodi na kutoa pesa. As mwanamuziki mkubwa, ni nini unapata kingine kumiliki studio?
Kwangu mimi it's not about money. Mi sijali wasanii wana record wanalipa hela. Kwangu mimi ni kuperform, kurekodi wakati ambao najisikia. Mimi napenda kurekodi sana.
So kuperform au kurekodi muda ambao unajisikia ndio kitu pekee ambacho najivunia, naona kuwa ni mafanikio makubwa. So lazima umpigie producer muombe, na unajua sometimes unajua record Wasafi Record 7 record label kubwa sana Afrika. So wasanii, producers sometimes tuko tuko busy, Lava Lava atakurekodi, Mbosso atakurekodi. So sometimes nikawa niko na feeling, nataka ni record, unashindwa. Umeona? Kama jana usiku nimekuja huku Iringa, lakini kuna nyimbo nimefanya na Burna Boy kutoka Nigeria. So akanitumia, akaniambia niingize baadhi ya melodies. So ingekuwa sijaja na producer Bonga ingekuwa ni tatizo, lakini kwa kuwa nimekuja na Bonga na tuko na mobile studio, nikamwambia tu Bonga okay, tukarekebisha baadhi ya vitu tukamtumia. It's a good song. So hiyo comfortability ambayo ndo nilikuwa naitafuta siku zote. Hayo ni mafanikio makubwa kwangu mimi. Sio kupata hela kutoka kwa wasanii ambao wanarekodi. Wakilipa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kidogo ninachopata kitanisaidia, lakini kikubwa ambacho nashukuru ni ile comfortability ya kurekodi muda ambao unajisikia.
Okay. Kitu kingine ambacho natamani sana kuuliza, unapata sana connection na washikaji wa nje. Kwa mfano, miongoni mwa collab yako kali ambayo mimi napenda kuisikiliza sana ni ya Sarkodie pia. Ulikutana vipi na ujamaa?
Unajua siku zote wanasema amka, amka ufuate malengo yako. Amka uyafuate malengo yako. So nadhani ile tu kuamka na kufuatilia malengo ni kitu pekee ambacho kinafanya kukutana na watu. Lakini pia management yangu haiko nyuma kuhakikisha nanikutanisha na watu tofauti tofauti kwenye muziki. Kwa sababu lengo langu mimi ni kuhakikisha kimuziki changu kidogo cha Bongo Flava kinafika sehemu tofauti tofauti ambacho watu wapende kukisikia na kukiona pia.
Ulikuwa una post sana picha, personal life yako. This time you don't do that kwenye Instagram yako. Why?
Yani like
Personal life, like I'm at home, niko na mpenzi wangu sometimes. You don't do that sasa hivi.
nimetaka watu wa concentrate na muziki wangu sana kuliko mambo mengine.
Iwe somo kwa wasanii wengine. Kuchanganya personal life na mziki, nini kinaharibu nini?
Haribu chochote, kila mtu anakuwa na maamuzi yake tu, lakini mimi nimeamua tu kuiweka hivyo.
Pengine ni wazo zuri kwako kutoa hiyo kwa sababu ina make sense. Tell me baada ya kuweka mbali personal life yako na muziki wako, nini yani faida gani unapata zaidi, ili hata wale ambao wanaweka they don't know the effect wafahamu.
Sidhani kuwa ni effect, sio effect. Lakini kwangu mimi nimeona kuwa ni idea nzuri kwa sasa hivi. Itafika wakati nitaweka mahusiano yangu hadharani. Lakini kwa sasa hivi nimeamua just keep it cool.
Harmonize, you are successful this time in Africa. Though let me okay, swali la mwisho ili hapa. Tanzania tulikuwa tunapata tuzo nyingi sana nje ya Bongo. This time zimepungua. Unahisi ni nini hiki kinasababisha?
Naona labda tushazizoea, tunaziona kawaida kwa sababu tushashinda sana.
Haya, na chochote cha kuambia washikaji before hujapanda stage?
Napenda sana, endelea kutazama SamMisago. Love you.
Asante sana.
Kushoto, kulia, hey. Mjini kipenzi, sioni shilingi baby, kupendana zamani ndio wanavyosemaga, wazuri ni wengi ila uongo mwingi baby, wakishavyona vya ndani basi wanakumwaga wote, ndio maana ukichelewa dukani mieka moyo kana nidunda, unawaza isije mangi jirani akakuonga kilo ya unga. Oh, oh. Ubaya zaidi sina kazi, nakosa senta, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche gambe. Tumeumbiwa shida, maradhi ndo chanzo mpaka wengi. Twende wote sasa, niweke wazi ni kipi kinafanya Oh, tell me baby love, vipi unanipenda ingali sina? Oh, basi niambie, I say, tell me baby love, usijenitenda ukaniumiza. Siku hizi magari ya Kongo mapesa mara nyingi. Ngoja usinichanganye na ubongo nidate kisa eti sija kuwekea ndumba, umenipendea rumba, vipi nikija kudu Iringa wote usije mgezea punda ukaniachia ngunga, wala kumendea chungu. Everybody say, oh, mbaya zaidi sina.
Nikuweke wazi. Ringo, thanks for the love. Thanks for coming over. Tuendelee ama tusiendelee?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.